Vipi?
Mambo ni safi kabisa.
Kwanza unaweza kujitambulisha jina lako kamili.
Mimi naitwa Christine Sinta Manongi.
Lengo la Mbezi Fun Run ni nini?
Okay, Mbezi la Fun Run, yani Mbezi Fun Run ndo kila kitu. Kwa sababu ukisema marathon, tunasema Mbezi Fun Run kwa sababu inajihusisha na mambo mengi sana. Kutakuwa kuna michezo ya watoto, kutakuwa kuna band pale, ndio maana tumesema Mbezi Fun Run. It's more about marathon. Kwa naweza nikasema kwamba kitu kwamba Mbezi Fun Run sasa hivi ndo kila kitu kwa ajili ya Dar es Salaam na especially katika wilaya ya Kinondoni, kwa sababu tuko kwenye, we are aiming at AIDS Day ambayo itakuwa ni 1st of December, na ile siku ni siku ya HIV AIDS awareness na tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kwa hiyo kutakuwa kuna upimaji pamoja na kuchangia damu.
Nini kimekuvutia hasa mpaka ukashiriki kwenye hii Mbezi Fun Run?
Okay, kwanza mimi ni mkazi wa Mbezi, namba moja. Namba mbili, mimi as a celebrity nina engage myself kwenye community tofauti, na wakaona kwamba kwa sababu mimi na engage kwenye community tofauti lazima nihusike kwenye hii marathon, kwenye hii Mbezi Fun Run. Kwa hiyo nikasema kwamba I should be part of it. Alafu mimi pia ni mkimbiaji.
Wewe wanavyokuona SINTA mrembo, labda uweze kukimbia zile kilomita ambazo umetuambia, unawathibitishia vipi watu?
First and foremost, kwa sababu watu wanasema hey, SINTA, wewe you have been in the game for such a long time, kwa nini you always keep updated kwamba unafanya kila kitu kiko sawa, mambo yako yanaenda vizuri? Lakini this is the secret kwamba nakimbia sana na natembea sana. Kwa hiyo that's the secret kwamba, na ndio maana unaona niko kwenye vitu kama hivi kwamba ninafanya sana mazoezi, kwamba nakimbia sana, nafanya mazoezi sana, na sijafanya mazoezi for the past 2 weeks kwa sababu I was not in around the country, I was in the US, lakini nimerudi jana, nimeanza tena mazoezi ready for 1st of December.
Kwa mtu ambaye anataka kujua SINTA sasa hivi anafanya nini?
Okay, mimi sasa hivi nafanya kazi na kazi yangu iko very limited ambayo siwezi kuitamka sasa hivi, lakini first, that is number one. Number two, mimi pia najihusisha sana na mambo ya community kama hivi, hii ni habari ya community. Kwa hiyo najihusisha sana na mambo ya community. Huwezi kuona kama na post picha yangu Instagram, huwezi kuona kwamba labda naandika kitu fulani, no. Mimi niko kidogo, niko sana kidogo Twitter, lakini not Instagram.
Kwa hiyo SINTA, tukutarajia utarudi tena huku kwetu ambako ulikuwa mara ya kwanza?
Hapana. Mimi huko tena hapana.
Why?
Kwa sababu tena mimi nimeenda shule, nimesoma na degree yangu ya kwanza na degree yangu ya pili. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo nimejifunza kupitia elimu. Kwa hiyo vimenikuza na vimenisaidia ambapo niko hapa sasa hivi nilipo.
Ongea na mashabiki wa SINTA sasa hivi.
Okay, nawapenda sana mashabiki wa SINTA. Nafurahi sana kwa kuwa pamoja nami mpaka sasa hivi, na pia nafurahi sana kwa sababu mmenifanya mimi niwe hapa, hamkuniacha peke yangu mpaka the struggle is real, lakini I always keep myself intact. Lakini nashukuru sana kwa sababu nimeenda shule na nimesoma, sasa hivi na kazi yangu pamoja na maisha mengine yanaendelea. Kwa nashukuru sana media za Tanzania, nashukuru pia sana nashukuru kwanza media za Tanzania, nashukuru sana pia fans wa Tanzania. Kila kitu ni vizuri sana kwangu. Yeah.
Tunashukuru SINTA.
Nashukuru sana wapenzi. Mungu awabariki. Tukutane tarehe 1 Disemba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.